Al-awthan, watu walikuwa wakiabudia masanamu, lakini kadhalika wayatauna al-mauta min duni llahi tabaraka wa taala, watu walikuwa wakiwaomba maiti pasina Allah tabaraka wa taala. Wakana shayatinu awliyaan lahum, walikuwa mashayatini ndio makuhani wao. Ayuha nnas, fabaatha Allahu nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala akamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fataraka ibadata al-awthan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatekeleza ibada ya kuabudia masanamu, wasarafa nnasa min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatoa wanadamu katika swala zima la kuabudu wanadamu wenzao kuja kumwabudu Allah tabaraka wa taala.
Ayuha nnas, falislam min a'zami ni'matin an'amaha Allahu tabaraka wa taala ala al-bashariyya. Kwamba Uislamu ndio neema iliyokuwa bora, Uislamu ndio neema iliyokuwa bora ambayo Allah tabaraka wa taala ameileta kwa wanadamu. Ayuha nnas, fahamuni dini hii ya Allah tabaraka wa taala ndio dini iliyokuwa bora, ndio dini ambayo inatakiwa sisi tuiheshimu, inatakiwa sisi tuizingatie vizuri kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnas, thumma i'lamu anna a'daa hadhihi al-umma ma zalu yukhaffifun wa yuwaffirun biikhraji al-muslimina والقضاء على هذا الدين. Ewe wa Allah, fahamuni ya kwamba maadui wa dini hii hawakuacha kupigana dini wala hawakuacha kufanya mikakati popote kuhakikisha wanatoa Waislamu katika dini yao, kuhakikisha kwamba wanaimaliza dini hii. Ayuha nnas, enyi watu wa Allah, natakiwa mfahamu kwamba nyuma yenu kuna mikakati mizito kuhakikisha wanawake na wengine wanauacha Uislamu, wanatoka katika kuingia Allah tabaraka wa taala. Watu kila siku wanatengeneza mbinu na njama kuhakikisha Waislamu
wanatoka katika dini yao. Ayuha nnas, wamefanya mikakati mbalimbali kuhakikisha Waislamu wanauacha Uislamu wanahitaji, walifanya Waislamu wanauacha Uislamu wao, fataghayaru manhajahum wa sulukahum, wakabadilisha njia yao, lakini kadhalika na mwelekeo wao ila alhurriyati walalumati wataqaddumi walhadara, wakaenda katika kuzungumzia dawa ya huria wa huria, watu wanakuwa huru kwamba wakuacha katika dunia wanatakiwa wawe huru, watu wanafanya wanapotaka wenyewe. Fatahta hurriyati insanu mar'atu, katika uhuru kuna kushiriki mwanamke wa ikhraji hali min baitiha, lakini kadhalika kumtoa mwanamke katika nyumba yake, wahalla biladi rijal, lakini kadhalika mwanamke anatakiwa ajue hijabu yake, wa ikhraji nisaa bilrijal, lakini kadhalika mwanamke huyu anatakiwa achanganyike na wanawake na wanaume. Almar'atu nisfu almujtama, mwanamke ni nusu ya jamii, mwanamke ni nusu ya jamii. Salahat almar'a tasalaha almujtama, mwanamke pindi anapokuwa sawa, anapokuwa sawa ndio jamii inaweza ikakuwa sawa. Ayuha nnas, enyi watu wa Allah, watahta alhurriya, watahta alhurriya huququ linsan, na chini ya bendera ya uhuru ndio inaweka haki za mwanadamu, haki za wanadamu. Ayuha nnas, watahta huquqi linsan tadahum lajnas, lakini chini ya haki za binadamu ndio inatakiwa kila jinsia ioe jinsia nyingine, mwanamume aoe mwanamume, lakini kadhalika na mwanamke amuoe mwanamke. Ndugu zangu katika imani, hadhihi lkhutab wa hadhihi lmasira liibadi lmuslimina fi dinihim. Hii ni mikakati, lakini kadhalika hivi ni vipindi ambavyo vinapewa kwa ajili ya kuwatoa Waislamu na kuweka amani katika dini yao.
Ajue mambo haya, Muislamu ajue ya kwamba huwa urbatu fi hadha zaman, kwamba yeye mlango yeye anaangaliwa katika zama hizi, katika kila linalofanywa kwa Mwenyezi Mungu. Watu wa dunia wanataka kupotea Uislamu. Ayuha nnas, wengi katika Waislamu wa leo wamewacha kuhusiana na masaili haya. Tunazungumzia masaili ya al-umma, utandawazi. Utandawazi ni ishaatul fasadi ala almujtama, ni kusambaza uharibifu na ufisadi katika jamii. Lakini kadhalika dawatu ila taqaddum wal hadara, ni dawatu ila taqalidi fasida, wanakulingania watu katika swala zima la maendeleo, swala zima la ustaarabu, watu ambao wanalinganiwa katika tamaduni, lakini kadhalika katika mila za kwetu. Muislamu lazima ayajue hayo. Wewe ambao katika nafasi yetu katika zama za sasa, wewe ndio wanaigwa, wanafanya watu kila wanaoiga kuhakikisha wewe unafanya katika moyo wako. Ayuha nnas, ya umma wa ya abtaa, ewe anta nisfu liman wa anta nisfu lmujtama, ewe wangu, lakini kadhalika ewe dada yangu kwamba wewe ndio nusu ya imani na wewe ndio nusu ya jamii. Ilzamu makanak, lakini wewe nafasi yako ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa makanak mutamayyiz, lakini wewe na nafasi yako ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa ili uwajibike. Ilzamu taata Allahi tabaraka wa taala, lakini wewe kumtii Allah tabaraka wa taala wa taata zawjik, lakini kadhalika na kumtii mumeo. Haya ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyabebesha katika moyo wako. Haya mambo Allah tabaraka wa taala ameyabebesha katika moyo wako. Lazima kama Muislamu kumtii mumeo, kumtii Allah tabaraka wa taala. An-Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala: ala ukhbirukum binisaikum min ahli ljanna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake, hivi nikukumbusheni, nikuelezeni wanawake wenu wa peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alwadud, mwanamke mwenye kupenda kuzaa, alwadud alwadud, mwanamke mwenye mapenzi, alarus allati idha ghadiba au ghadibat atat ila zawjiha wa tadau yadaha fawqa yadiha wa taqulu lan abuka ummi hatta arda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanamke wa mapenzi, mwanamke, lakini kadhalika mwanamke mwenye kupenda kuzaa na mwanamke ambaye pindi mumewe anapokasirika au yeye akakasirishwa, anamuita mumewe, anaweka mikono yake juu ya mikono ya mumewe, kisha anasema mimi nakuoja chuma ya usingizi mpaka uniridhie. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hiya fil jannati, mwanamke huyo atakuwa mwanamke peponi. Ya umma wa ya abtaa, ewe dada yangu, ewe yangu, makanaka peponi, angalia nafasi yako ili uweze uweze kuipata mama yako. Allah tabaraka wa taala amejalia nafasi yako wewe ndio sababu ya kutengeneza jamii. Almaratu in hayataha hayata shaban tayyiba al-araqi, mwanamke akiandaliwa nawe umeandaliwa taifa iliyokuwa na mizizi iliyokuwa safi. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu ana lazima kuitengeneza jamii hii ya wale ambao wako nje wamejaa shaka, wamejaa wachafu, wakihakikisha kuutoa Uislamu na kuwapoteza, lakini kadhalika kuwautangaza Waislamu duniani. Enyi watu wa Allah, hani'an lakum biidikum al-adha, pongezi kwenu kwa idi hii Eid al-Adha. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo siku ya furaha, lakini kadhalika ni siku ya kuchinja, lakini kadhalika ni siku ya kumtaja Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika ni siku ya kuombeana. Itakuwa ni ajabu kwa Waislamu, kuna watu wametoa milioni 20, milioni 18 kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya haji, alafu na Waislamu wewe umeshindwa kutoa 100,000 laki kwa Ajili ya kumwabudu kiyama wafanya taqarruban ila Allah tabaraka wa taala. Jambo hili litakuwa jambo la ajabu, hali ya kuwa wewe unaweza ukawapatia mambo yako vizuri, ukaandaa dini kwa kubwa, lakini baadaye ukashindwa kutoa kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwa Allah tabaraka wa taala. أيها الناس، هنيئا لكم ثم هنيئا لكم ثم هنيئا لكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا من خشيتك
كما تبلغنا به إلى جنتك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك.